Shirika la Umoja wa Mataifa UN umetoa taarifa ya kusitisha shughuli zote za kutoa misaada ya kibinadamu katika eneo ambalo ni ngome ya waasi wa Kihouthi huko nchini Yemen. Maamuzi haya yanakuja baada ya waasi hao kuwashikilia wafanyakazi takribani 8 kutoka umoja huo. Katika taarifa yake, Umoja wa Mataifa ulisema uamuzi usio wa kawaida wa kusitisha shughuli na programu zote katika mkoa wa kaskazini wa Saada nchini Yemen umesababishwa na ukosefu wa mazingira ya usalama yanayohitajika na uhakika wa usalama. Waasi katika miezi ya hivi karibuni waliwashikilia wafanyakazi kadhaa wa Umoja wa Mataifa pamoja na watu wanaoshirikiana na makundi ya misaada, mashirika ya kiraia na ubalozi wa zamani wa Marekani katika mji mkuu wa Yemen, Saada. Hakuna mfanyakazi hata mmoja wa Umoja wa Mataifa aliyeachiwa huru. Taarifa ya Umoja wa Mataifa imeeleza hatua hiyo ya kusitisha kwa muda shughuli inakusudia kuwapa Wahouthi na taasisi hiyo ya kimataifa muda kuafikiana juu ya kuachiliwa kwa wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa walioshikiliwa kiholela na kuhakikisha msaada muhimu wa kibinadamu unaohitajika unatolewa katika maeneo yanayodhibitiwa na waasi hao wa Kihouthi huko nchini Yemen. Hii ni Stein TV, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu yote ya kijamii kwa jina moja tu la Stein TV underscore TZ.